Na bado tukisalia katika taarifa inayohusiana na Harambee Stars ni kwamba kocha wa timu ya taifa ya soka Harambee Stars Benni McCarthy amefanya mabadiliko kwenye kikosi cha Harambee Stars kabla ya kusafiri kuelekea Tanzania kwenye mashindano ya mataifa manne, mashindano yatakayotumiwa kama mechi za kujipima nguvu kabla ya michuano ya CHAN. Kocha huyo amewaondoa kikosini wachezaji watano na kuwarejesha wachezaji wawili katika kikosi hicho kwa sasa ambacho kinasalia wachezaji 27. Kiungo wa Kenya Police Marvin Nabwire amerejea kikosini pamoja na aliyekuwa mlinda lango wa klabu hiyo Bryne Omondi ambaye amechukua nafasi ya Brian Opondo wa Tusker aliyetemwa nje ya kikosi cha Benni McCarthy, ambaye McCarthy pia amemwondoa Yakin Muteheli wa Ulinzi Stars pamoja na Stafford Odhiambo na Keith Mbali wa Shabana na Kelly Madada wa AFC Leopards. Kwenye mechi za michuano ya CHAN, Stars ipo kwenye kundi A pamoja na bingwa mara mbili Morocco, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Zambia kadhalika Angola. Timu hiyo itashiriki mashindano ya bara Afrika ya mataifa manne wiki ijayo nchini Tanzania, wakimenyana na Tanzania, Uganda kadhalika Congo Brazzaville waliochukua nafasi ya Sudan ambao waliojiondoa mashindanoni. Mataifa hayo manne yatatumia mchuano huo kupima kiwango chao cha kujiandaa kwa CHAN, ambapo Harambee Stars wanatumai kuandikisha ushindi katika mechi yao ya ufunguzi dhidi ya mabingwa mara mbili DR Congo Agosti 3 katika uga wa Kasarani. Mashindano hayo ya CHAN yataandaliwa kuanzia Agosti 2 hadi Agosti 30 na yatapeperushwa mbashara na runinga yako pendwa KBC Channel 1.
Kila mtu anajisukuma, focus iko maximum. Ni preparations poa, tutajua mahali tuko kama team, tutajua pia mahali tuko kama individuals, so itatuhelp sana kuprepare for the tournament yenye ina come in 2 weeks time.
They've been great, almost a week in, and everyone is putting in the effort, so I feel the preparations are okay. The Four Nations tournament will be a build-up actually to the CHAN.
It's an impossible group to be in, but a fantastic challenge for us, to see how far we've come and where we're at as a nation, as a football nation in Kenya. So it will be a nice challenge.